Wazee na wagonjwa wa ukoma wa kambi ya wazee wasiojiweza Bukumbi mkoani Mwanza wamelazimika kukimbia kituo chao na kuwa ombaomba katika viunga vya jiji hilo kufuatia hali ngumu ya maisha ikiwepo kukosa chakula baada ya kutekelezwa na idara ya ustawi wa jamii mkoani humo. Mwanahabari wetu Innocent Alois anaeleza kwa kina zaidi.
Licha ya kuwepo kwa kambi ya kulelea wazee wasiojiweza Bukumbi mkoani hapa, katika siku za hivi karibuni kamera ya Azam TV imeshuhudia kuongezeka kwa idadi ya wazee wanaoombaomba katika viunga vya jiji la Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine wazee hao wamesema wamelazimika kuikimbia kambi kufuatia kukosekana kwa huduma muhimu ikiwepo ya matibabu na chakula cha kutosha.
Na miezi mingapi serikali heleti unga tangu sijui mwezi wa ngapi mpaka na sasa inatoa msaada makanisa ndio kanatoa msaada, lakini serikali imesema tumemaliza pesa na sisi ni watu wa kula, tufanye nini?
Misaada hatuipati sisi, misaada tunayo inayotusaidia tunakuja kuombaomba ndio tunapata msaada, ila inayoletwa hatupati.
Nafika hapa hiyo serikali inaleta, lakini sasa hivi miezi miwili hamuna kuleta chakula, kila kitu dagaa nini maharage hamuna, kuni hamuna, shida tunaombaomba tupate niso chakula, tupate kasamaki, chakula, kuni.
Nisababisha kutoka mpaka nifika hapa Mwanza kuombaomba nipate ka msaada ka hela ka kununua hata kuni ninunue. Kuni hatuna namna ya kubadilisha mboga ya mboga kubadilisha mulo na yenyewe hatuna, na msaada wa chakula ukiletwa nao kidogo kidogo. Kwa sasa tuna miezi miwili hatujapata chakula. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie.
Aidha, nikiwa bado katikati ya viunga vya jiji nafanikiwa kukutana na kaimu mwenyekiti wa chama cha walemavu wa ukoma mkoani hapa Suleiman Mapesa, ambaye licha kukiri kambi ya Bukumbi kukabiliwa na changamoto za kukosekana kwa chakula kwa zaidi ya miezi miwili, anawaomba wazee waliotoroka kambini kurejea ili kuungana na wenzao kuiomba serikali kuboresha huduma kambini hapo.
Walemavu hawatoki kule kwa sababu ya tabia ya mazoea, bali shida ya chakula inawasababisha watoke kule. Chakula wanachokipata sasa hivi kinatokana na wahisani wa madhehebu ya dini. Hata hivi hakikidhi mahitaji kwa sababu watu walioko pale ni wengi zaidi. Hii huishiria watu kutoka kule na kuja kuombaomba Mwanza. Tatizo kubwa la ombaomba linasababishwa na mipango duni za serikali za mitaa. Serikali za mitaa zetu hazina mipango mikakati juu ya kuwasaidia walemavu walioko vijijini katika wilaya zao. Hivyo napenda kuiomba serikali iboreshe huduma muhimu za kibinadamu katika kambi la Bukumbi.
Azam TV imemtafuta afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Mwanza Julia Mtani, ambaye anasema hana majibu juu ya kambi hiyo, huku mkuu wa kambi Stanislaus Bundala akitafutwa kwa njia ya simu bila mafanikio. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.